Mpenzi subscriber, natumai mahali popote uko salama, buheri na afya. Kwa wale ambao wako wagonjwa, tunaomba Mwenyezi Mungu awaponyeshe, waliotangulia mbele haki Mwenyezi Mungu awapatie Jannatul Firdaus. Wale hawana kazi, Mwenyezi Mungu awapatie kazi. Asanteni sana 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 kwa kunipa nguvu na kutoa ushauri vile tutakavyoweza kuboresha channel hii ya The One Man Army TV. Mpenzi mtazamaji, Donald Trump au Marekani ilipopatia Israel nafasi ama ruhusa ya kuichapa Iran sehemu za nuclear, Marekani ilifikiria ama Israel ilifikiria baada ya kuichapa sehemu kadhaa ya nuclear ya Iran, walifikiria kwamba Iran itasalim amri na vita vitaisha. Siku ya kwanza Israel ilisema imepiga Iran sehemu mbalimbali ya nuclear na kuua viongozi wa kijeshi na wale viongozi ambao kwamba wanafanya utafiti, wanasayansi wakubwa katika nchi ya Iran. Kipigo hiyo dunia nzima iliona. Dunia nzima iliona kama kwamba Iran imelemewa, na hivyo wakasema Iran itasalim amri. Donald Trump alifunga safari yake akaenda katika mkutano wa G7 ambao kwamba inafanyika kule Ulaya. Mkutano huo ya nchi ambao kwamba ziko na utajiri, nchi saba, G7 inaitwa Group 7. Donald Trump alifika kule, alitarajia kwamba hizo vita kati ya Iran na Israel zitaisha. Kumbuka Donald Trump alisema ya kwamba hizo vita si vita vya Marekani, Marekani hahusiki. Hiyo ni vita baina ya Iran na Israel. Na akasema pia lazima Iran haitaruhusiwa imiliki mabomu ya nyuklia ama silaha ya nyuklia. Watafanya jitihada, juhudi yoyote kuzuia Iran isifanye ni isimiliki silaha ya nyuklia. Donald Trump huku amesema Marekani haihusiki, na huku chini ametuma manuari isaidie Israeli. Kumbuka Israeli ni Marekani na Marekani ni Israeli. Donald Trump akiongea ni kama anapaka chupa mafuta. Marekani haiwezi ikamwacha Muisraeli kabisa ateseke. Wakati Iran ilipoanza kupiga Israel sehemu mbalimbali, Benjamin Netanyahu na viongozi wa jeshi ya nchi na viongozi wa serikali na rais wa Israel walienda wakazuru sehemu ambayo kwamba imepigwa kukadiria hasara iliyotekelezwa na hypersonic, kombora la hypersonic kule sehemu ama nchini Israeli sehemu mbalimbali. Israeli ilitoa ombi kutoka kwa Marekani na nchi ya G7 na nchi za Ulaya waingilie kati, wasimamishe Iran, wazuie Iran kutomiliki silaha za nyuklia. Donald Trump akiwa wapi? Akiwa Akiwa kule katika G7 alikuja tu siku moja, kesho yake akaondoka akarudi Marekani. Na wakati alikuwa akirudi Marekani, Donald Trump amesema raia ambao kwamba wako Tehran waondoke katika sehemu hiyo, wagure. Hiyo inatufunza nini? Hiyo inafunza ulimwengu ya kwamba Israel wamelemewa. Hii kwa maoni yangu mimi Ahmadi. Donald Trump ni rais ambao kwamba wa Marekani, ambayo ni nchi ambayo kwamba ina nguvu duniani. Alitarajia hiyo vita vya Israel na Iran itaisha siku moja tu, kuchapa viongozi na nini na nini na kulipua lipua sehemu za manuclear na nini na nini na nini, Iran itainua mkono. Lakini pindi Iran inapochapwa ndio Iran inazidi kurusha makombora ya hypersonic kule. Iran pia na imetangaza, imeambia watu Tel Aviv na Haifa waondoke na wahame mara moja katika hizo miji, kwa sababu kukaa kwao wanaweza kavamiwa ama kupigwa na hiyo hypersonic, kuumizwa. Kwa hivyo Iran imetangaza kwa raia wa Israeli waondoke Tel Aviv, watoke na Haifa. Na vile vile wameongeza wakasema pia naye watoke katika sehemu ambayo kwamba inaitwa West Bank, mahali ambapo kwamba walowezi wa Kiisraeli wanakaa kimabavu. Iran imetangaza ikasema hiyo mashambulizi ambayo kwamba walikuwa wamefanya, hiyo ni kutest, hiyo ni inaitwa tu, hiyo ni majaribio tu. Mengine moto moto yanakuja, mengine kali yanakuja. Kwa hivyo Israeli ijiandae. Na akasema wale ambao kwamba wamejificha ndani ya mahandaki, hiyo kujificha kwao ama kukaa kwao kule haitawasaidia kitu. Israeli imeonya ikasema wananchi ambao kwamba wa Iran wako katika sehemu ya Tehran wahame makazi yao, manake Israeli italipiza kisasi sehemu hiyo popote ile iliyo. Kumbuka Iran imeshadungua mandege karibu 4 ya aina ya F-35 na bado inaendelea. Donald Trump ameona hiyo vita bado vinaendelea, na pindi vinaendelea ndio nchi kadhaa kama Pakistan wamesema Iran ikipigwa basi wataingilia kati na kutandika kutumia silaha ya nuclear dhidi ya Israel. Kumbuka China pia naye inaingia, kuna uwezekano wa China kuingilia kati, kuna Urusi pia inawezekana kuingia kati, kuna Korea Kusini pia itaingilia kati. Kwa hivyo nchi kadhaa ziko pale, ziko kufanya nini? Zitaingilia kati. Kwa hivyo hii kwa upande mmoja Iran na washirika wake, na upande mwingine Israel na washirika wake. Donald Trump ametangaza kwamba raia watoke wa Iran watoke katika sehemu ya Tehran. Akapanda ndege amerudi Marekani. Je, kuna uwezo wowote Marekani kuingilia kati na kuanza kutumia mabomu kupiga Iran? Au je, tishio ya Benjamin Netanyahu kumuua kiongozi Ayatollah Khamenei itatekelezwa? Wacha tuangalie. Lakini wewe unaona mambo yanakwenda vipi? Je, manake Iran unampiga ndo bado anaendelea kupiga. Iran imetangaza ya kwamba wataanza msururu non-stop bila kupumzika kurusha makombora ya hypersonic. Iran inathibiti makombora aina mbalimbali Mpenzi mtazamaji, wacha tuone mambo yatafikia wapi. Au wewe unafikiria vipi, Iran itashindwa? Kumbuka Iran si Houthi Mahuthi, Iran si Mahizbullah. Iran ni nchi ambayo kwamba imejiandaa miaka na mikaka dhidi ya siku kama hii ya leo. Iran ina vyombo vyake vya silaha ndani ya milima na mabonde. Kumbuka hiyo. Kwa hivyo imejiandaa vilivyo kwa mambo kama hayo. Na pindi siku zinapoenda na vita vile inaendelea, ni nchi zingine pia zinaingilia kati. Ienda dunia ikakumbwa na vita vitatu vikuu vya dunia. Tayari kuna manuari meli tatu katika ghuba la Oman. Linafanya nini? Ama bahari ya Oman imeteketea kule. Haijulikani chanzo cha moto huo. Haijulikani vile vile kama ni manuari ya kijeshi au ni manuari ya mafuta. Mimi ni The One Man Army TV. Tukutane katika video nyingine.